Vipi mke wangu? Mbona unaonekana upo sawa?
Niko sawa tu.
Ah, hapana. Unaonekana kama unalia. Tatizo ni nini?
Mume wangu utanisamehe.
Mke wangu, nimeshawahi kukupiga hata siku moja? Je, kukukaripia? Basi niambie basi kwa huru.
Niko napika chakula nimeunguza bahati mbaya.
Mke wangu, kwanza pole sana. Alafu cha pili, hicho ndio kinakufanya unakosa raha kabisa. Naomba unisikilize kwa makini, sawa? Katika maisha ya mapenzi, kukosea ni vitu vya kawaida kabisa. Unajua katika maisha ya mapenzi, swala la kukosea ni swala la kawaida sana. Na pia unapokosea, haupaswi kulia. Unachopaswa kufanya ni kuomba msamaha. Ingekuwa umekosea kama ungepika kibichi.
Mkeo, sio kawaida yangu kuunguza chakula, kwa hiyo nilihofia ukija utakasirika, utanipiga au utaridhika na mimi kwa siku ya leo. Ndio maana nilijami.
Kwa ile sio kosa mke wangu, nalo hupaswi kulia. Sawa mama?
Sawa mume wangu.
Jiamini kabisa, upo katika mikono salama kabisa, ambao wakati wote utajivunia.
Yaani nashukuru sana maana sikutegemea kama utaweza kusamehe kosa kama hili.
Na hilo hasa ndo lengo langu, na ndio hichi ninachokifanya sasa hivi. Nakupenda sana.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Basi ngoja nikakuandalia chakula ule.
Ya, hilo ndio la msingi.
Au utakula?
Na unakula afu narudi kazini.